Tegemea mngekuwa mnamsifia sana Morocco kwa kazi kubwa anayoifanya kutafuta wachezaji na kufikia hapa tulipofika, sababu tunafikia sehemu sisi Tanzania tumefika kiwango kikubwa. Hebu angalia watu kiwanjani, hamna kitu kwa sababu yenu. Mimi mkitaka nisifieni, mkitaka nipondeni, lakini to be honest, waandishi wa Tanzania mna roho mbaya, mnachagua mambo na hii wa agent na kuchanganya Simba na Yanga ndio kunakotufikisha hapa, kwa sababu angalia timu za wenzetu kule kwenye AFCON wamemaliza kama tulivyomaliza sisi. Sisi tumetoka kwenye robo finali. Kenya wametoka kwenye nini? Robo finali as well. Uganda robo finali as well. Angalia viwanja vya mpira wanacheza timu zingine, lakini still watu wamejaa. Hapo wamecheza Sudani na Senegal juzi. Umeona kuna watu kwa sababu mnataka Simba na Yanga, hampendi mpira. Sasa mkitaka tufike tuende, sio kila saa sisi tupige makelele na mazumari kwamba njooni mtusaidie. Njooni mumsaidie Morocco, mpeni haki yake. Kafanya kazi kubwa, timu iko AFCON. Mmeandika siku mbili tu, baada pale mmekufa. Mwalimu kapeleka timu quarter final, mnamvunja nguvu, amjui anapata mshahara, amjui anapati, amjui anaishi vipi, lakini anapambana kwa sababu ya nchi. Kwa nini nyinyi ndio wenye vyombo ambao mnatakiwa mtusapoti, hamtaki kutusapoti? At the end of the day mnatukandia pembeni kwamba mnaona wengine hawapo. Nitakupa mfano bora na namtaja wala siogope. Shafi Dauda alituambia sisi kwamba nyinyi timu gani ya taifa haiwezi kwenda kwenye AFCON. Wanamwacha Katwele ambaye anacheza ligi moja na Messi. Nyinyi waandishi wa habari, Katwele anacheza na Messi. Hivi huyu anataka sifa au anataka mambo mabovu? Morocco anataka sifa ili afanikiwe. Lakini wewe unataka kumleta mchezaji wako. Katwele amekuja ameperform vibaya. Baada ya maneno yale tumekwenda AFCON. Mmeshamsikia Shafi anaongea, kaangukia kwenye siasa. Mwanangu lakini nambonda kwenye hii, mbadilike. Mimi mngekuwa mnamsifia sana Morocco kwa kazi kubwa anayoifanya kutafuta wachezaji na kufikia hapa tulipofika. Sababu tunafikia sehemu sisi Tanzania tumefika kiwango kikubwa. Hebu angalia watu kiwanjani, hamna kitu kwa sababu yenu. Mimi mkitaka nisifieni, mkitaka nipondeni, lakini to be honest, waandishi wa Tanzania mna roho mbaya, mnachagua mambo na hii wa agent na kuchanganya Simba na Yanga ndio kunakotufikisha hapa, kwa sababu angalia timu za wenzetu kule kwenye AFCON wamemaliza kama tulivyomaliza sisi. Sisi tumetoka kwenye robo finali. Kenya wametoka kwenye nini? Robo finali as well. Uganda robo finali as well. Angalia viwanja vya mpira wanacheza timu zingine, lakini still watu wamejaa. Hapo wamecheza Sudani na Senegal juzi. Umeona kuna watu kwa sababu mnataka Simba na Yanga, hampendi mpira. Sasa mkitaka tufike twende, sio kila saa sisi tupige makelele na mazumari kwamba njooni mtusaidie. Njooni mumsaidie Morocco, mpeni haki yake. Kafanya kazi kubwa, timu iko AFCON. Mmeandika siku mbili tu, baada ya pale mmekufa. Mwalimu kapeleka timu quarter final, mnamvunja nguvu, amjui anapata mshahara, amjui anapati, amjui anaishi vipi, lakini anapambana kwa sababu ya nchi. Kwa nini nyinyi ndio wenye vyombo ambao mnatakiwa mtusapoti, hamtaki kutusapoti? At the end of the day mnatukandia pembeni kwamba mnaona wengine hawapo. Nitakupa mfano bora na namtaja wala siogope. Shafi Dauda alituambia sisi kwamba nyinyi timu gani ya taifa haiwezi kwenda kwenye AFCON. Wanamwacha Katwele ambaye anacheza ligi moja na Messi. Nyinyi waandishi wa habari, Katwele anacheza na Messi. Hivi huyu anataka sifa au anataka mambo mabovu? Morocco anataka sifa ili afanikiwe, lakini wewe unataka kumleta mchezaji wako. Katwele amekuja ameperform vibaya. Baada ya maneno yale tumekwenda AFCON. Mmeshamsikia Shafi anaongea, kaangukia kwenye siasa. Mwanangu lakini nambonda kwenye hii, mbadilike. Asanteni sana.